Basi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara, na ni kwamba wakulima wa humu nchini wamehimizwa kuzingatia matumizi ya teknolojia katika kilimo kwa ufanisi na kupunguza gharama za uzalishaji.
Afisa wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo humu nchini David Mbugua amesema shughuli za kilimo zitawawezesha wakulima kufuatilia mashamba yao kwa wakati ufaao na kupata taarifa za hali ya hewa na taarifa zingine muhimu kuhusu pembejeo za kilimo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa habari za biashara.
Kenya ni miongoni mwa mataifa mengine mawili ambayo yanahusika katika kuimarisha maarifa ya kilimo na mfumo wa uvumbuzi wa mabadiliko ya maeneo ya mashambani na maisha katika mradi wa Afrika Mashariki ART. Mradi huo unalenga kujenga kuelewa kuhusu ubunifu wa kidijitali katika mifumo ya kuongeza thamani kwenye kilimo cha maparachichi, mifugo, mahindi na ufugaji samaki.
Among these value chains, we are using the innovation platform model, where we bring the different actors within the agricultural value chain, that is right from the producers, the distributors, the transporters, the processors, until the consumers.
We have seen a very good transformation with our farms when farmers are utilizing this. This should be also be looked into the fact that we don't have sufficient numbers of extension officers out there in the field that interact with the farmers on day-to-day basis.
Kwingineko, wadau katika sekta ya utalii nchini wameeleza wasiwasi wao kuhusu ongezeko la ada katika hifadhi ya kitaifa ya Masai Mara. Wakizungumza wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wahudumu katika sekta ya utalii nchini, wadau wa sekta hiyo walilalamika kuwa ongezeko hilo limesababisha kupungua kwa idadi ya watalii na kuathiri maisha ya wengi katika sekta hiyo.
The biggest challenge that we are having in the tourism sector is haphazard decisions that are being made. And I love a quote of one park that we sell, that is Masai Mara National Park, is a very good example of challenges that we get in losing customers to our neighboring country because there were introduction of fees that were never consulted on.
Huku hayo yakijiri, kituo cha biashara cha Tatu City kimeteuliwa kuwa ofisi ya kikanda na kituo cha mawasiliano cha kitaifa kwa shirika la biashara ya maeneo huru ya kibiashara duniani. Ofisi hiyo itasimamia upanuzi wa uwanachama, shughuli za kikanda na mipango ya shirika la maeneo huru ya kibiashara duniani.
Zones should be placed for sustainability. Zones should be placed for local prosperity. Any national contact point and any regional offices should help us to implement this message.
Wakati wa uteuzi huo, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Samir Hamrouni alisema uteuzi wa Tatu City ulichangiwa na usimamizi wa kupigwa mfano na jitihada za kupiga jeki shughuli za shirika hilo. Na hatimaye, ubunifu na uendelezaji wa mfumo wa malipo ya moja kwa moja kwa wakulima katika soko la kahawa la Nairobi na benki ya Cooperative umetuzwa katika tuzo za kampuni bora 100 kwa matumizi ya mbinu bunifu katika uendeshaji biashara. Mfumo huo wa malipo ya moja kwa moja ambao umetoa malipo ya shilingi bilioni 30 kupitia mauzo ya kahawa uliibuka kidedea kati ya miradi mingi iliyowasilishwa kwa tuzo hizo na benki kutoka kote barani Afrika, huku Absa Group ya Afrika Kusini na First Bank ya Nigeria zikifika fainali. Benki ya Cooperative ilitawazwa mshindi katika sekta ya benki wakati wa tuzo hizo za mwaka huu. Ndutamo Kami, Darubini.